Mimi niko nje ila nimesimama.
Okay, yani ni hivi, wakati imetokea hiyo hali ya yule kukufanyia hivi na wewe kusimama, kufumba na kufumbua, ukajikuta huko eneo hilo lingine, lakini umesimama na unamuona yeye yupo.
Niko lingine sio nyumbani. Nimesimama kwenye maji, kasimama katikati ya kisima kwenye maji.
Aha,
Baada akiwa akisimama kwenye maji, aliniita njoo,
Kwa lugha gani
kwa lugha ya kwetu ya Kigogo.
alihitaji hiyo lugha?
Yani uzee, yani uzee ni njoo mzee.
Eh, jo, aya, naomba nikupandishie mic juu juu kidogo hapa ili sije tukakosa story ya nani, ushuhuda au maneno mengine tukawa tuyasikie vizuri.
Barikiwa.
Amina.
Sasa baada ya kuwa ameniita, japo kuwa nikiwa na miaka 6 kuja kwenye 7 hivi, nilikuwa nina akili kwamba mimi sijawahi kuogeshwa na mtu mwingine zaidi ya mama.
Okay. Okay.
Sasa huyu ananiita kwenye kisima nifanye nini? Siwezi kwenda.
Na wakati huo uko pale haujatokea katika ishara ya umegeuka hivi, shingo ndio imegeuka au
Hapo sasa nimesimama, nimeelekea kama hivi nilivyoelekea huku, nimesimama kwamba nimeelekea kisima, tumetazamana.
amekuweka umwangalie yeye umface. Okay.
Tumetazamana.
Okay.
Lakini ile bado hali yake ile ya shoti na utisho ukiwa hivyo hivyo.
Mm.
Akaniita mara ya pili hivyo hivyo kwa sauti kama ni tuitafsiri kwa Kiswahili kwamba njoo.
Mm.
Sasa sauti ile ina mtetemo kama maji mengi, yeye yenye kutisha hivi.
Yeah. Okay.
Nikawaza lile lile kwamba jibu langu likawa lile lile, sijawahi kuogeshwa na mtu wala kuoga peke yangu, mamangu ndo huwaga ananiogesha. Siwezi kwenda.
Hiyo unamjibu au ni ndani mwenyewe unajifikiria?
Simjibu isipokuwa ndani ya nafsi yangu.
Okay.
Hilo najifikiria, simjibu kwa sababu sikuwa na ujasiri wowote wa kuweza kumjibu.
Okay.
Unajua, mara nyingi unapokuwa katika hatari ya namna hiyo si rahisi kuweza kujibu, kwa sababu mwili unakuwa kama umepigwa ganzi hivi, unakuwa kama hauko ndani ya mwili.
Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo akaniita mara ya tatu, nikafikiria tena kwamba siwezi kwenda.
Mm. Mm.
Ghafla upepo ulitoka nyuma yangu ukanipiga, yaani ulinisukuma ule upepo, nikadumbukia kwenye kisima ambaye yeye yupo.
Okay. Okay. Hapo ambako yeye alikuwa akasimama juu. Mhm.
Sasa mimi si mtaalamu wa kuogelea kwa kipindi hicho, japokuwa kwetu tuna bwawa kubwa sana.
Yeah.
Tulikuja kuja wataalamu wa kuogelea baadaye, baada ya kwa miaka 10 hivi.
Okay.
Ndo naanza kujifundisha. Kikiwa mdogo wa umri huo si rahisi, kwa sababu ni hatari katika kuogelea.
Okay. Mm.
Sasa matazamio yangu nikawa nahitaji msaada wa mtu kuweza kunitoa hapo, kwa sababu sijui kuogelea.
Mm.
Yule kiumbe alipiga hatua ya kwanza, alipoifikia tu ardhi akapotea.
Kwa hiyo ulivyoenda pale yeye akatoka kwenye kile kisima.
Akatoka kile kisima akapotea.
Okay.
Wakati nikiwa pale na tapatapa chini ya miguu yangu nilishikwa, nazungumza kwenye maji, nikavutwa kuingia ndani ya maji.
Ulishikwa. Okay.
Hiyo ilikuwa kwenye majira kama ya saa 2 kuja kama kwenye saa 3 hivi asubuhi.
Haya, kabla hujaendelea hapo, huyo kiumbe alikuwa na muonekano upi? Yaani sura yake iko vipi? Kama ni mikono, umbo, kama naye ana kiuno, ana miguu, ana nini? Vipo vipi? Ukisema utuelezee hapo.
Yaani naweza nikasema ni kama mfano wa mwanadamu, kwa sababu alikuwa na miguu, alikuwa na mikono, ila sasa si kiumbe cha kawaida.
Okay. Mm. Mm.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 4, utakuta mtumishi wa Mungu Yohana akionyeshwa wale wenye uhai wanne.
Mm.
Simba mmoja alikuwa kama mfano wa tai, mmoja mfano wa simba, mmoja mfano wa ndama.
Okay. Mm. Okay.
Amewataja wako mahali pale. Kwa hiyo anavyowaelezea vile Yohana, alafu anasema kwamba wana macho mbele na nyuma.
Mhm. Mm.
Unanielewa kwamba yani katika tu maelezo ya Yohana ni kitu kinachotisha, kwamba ukikutana nacho ana kwa ana uhai unaweza kutoka, labda hiyo ni neema ya Mungu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nizungumze kwamba nitalielezea hilo baadaye, na ndio maana wengi unaweza kukuta anadondoka chooni anakufa.
Okay. Okay. Mm.
Ametokewa na kitu ambacho si cha kawaida. Kwa hiyo mwili na roho vinashindwa kuhimili, mwisho wa siku anaondoka.
Okay. Anaondoka. Okay.
Aidha kilikuja kwa ajili ya kumuua au akafa kwa ajili ya pressure, kwa sababu dunia hii imezungukwa na mambo mengi ya ajabu.
Okay.
Utayaona mbeleni huko tunapozungumza. Kwa hiyo huyo kiumbe ninapozungumza kwamba sina maelezo ya kuweza kumuelezea kulingana jinsi alivyokuwepo, nadhani utakuwa unavuta taswira na mtazamaji anavuta taswira kwamba alikuwa ni kiumbe wa namna gani.
Sawa sawa.
Kwamba ni kiumbe mwenye kutisha, mwenye macho ya kutisha, mwenye uso wa kutisha, mwenye umbo la kutisha, mwenye miguu ya kutisha. Yeye mwenyewe kakaa kwa kutisha tisha, kwa sababu kama shoti yenyewe unaona inapiga maeneo ya pale, kwa hiyo si jambo la kawaida.
Okay, okay. Okay.
Kwa hiyo nikavutwa mpaka chini ya kile kisima.
Okay.
Baada ya kufika chini ya kile kisima, kisima kile kilikuwa kina kokoto. Kilikuwa kina kokoto, halikuwepo tope jingi, yani kwamba ni changalawe changalawe hizi kwa ninavyofahamu, ama ni mchanga fulani.
Mhm. Mm. Okay, okay. Yeah.
Halafu kulikuwa kuna uvungu unaoelekea hivi kusini, uvungu tu mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo niligeuzwa, kichwa kikaja kukaribia na huu uvungu. Kwa hiyo kichwa nililazwa chali, yani hivi kama unaangalia hivi.
Ulazwa chali.
Kwa hiyo hiki kisogo kililala karibia na lile shimo, halafu hii miguu ikaja huku kama mtu tunavyolala, alafu mikono ikawa vile imekaa kama katika hali vile ya kusurubiwa.
Mm. Uko chali.
Niko chali kwamba mikono imekaa namna hii, miguu imenani.
Si ndio?
Kwa hiyo nimelazwa.
Umezungumza uvungu, ni uvungu wa nini?
Shimo.
Okay, chini alafu pembeni tena huko, au unamaanisha au?
Kuna shimo kwenye ukuta ule ukuta, yani nani kisima kinakuwa kina round.
Eh. Round eh.
Ukienda chini sasa kuna ushimo ambalo limeenda kusikojulikana.
Ah, okay.
Sasa sijui ni la nini, lakini naona lilikuwa lina uhusiano na mambo haya giza.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo baada ya kulazwa kule walitokea viumbe vitatu chini ya maji kule, kukawaka.
Okay. Mhm.
Yaani kukawa kweupe kabisa, kweupe, yani weupe wake hakuna taa yenye uwezo wa kupamulika mpaka we vile.
Weupe fulani wa
Weupe wa wenye kung'aa.
okay.
Halafu wale watu watatu waliokaa kwenye ile miguu ninawaona. Ila naona ni sawa, kuna maji.
Unaona? Lakini si kuna maji.
Ila naona yes, sijui huo ni muujiza wa Mungu, sijui.
Unahemaje? Kuna maji? Mm. Okay. Ehe, haya watu umewaona hapo wamekuja?
Walipotokea watu watatu kwenye miguu yangu kule, kulikuja kitu kwenye moyo hapa kubana, kikabana, yani kama vile umewekewa matofali kadhaa hapa, halafu kukatokea kitu kama dilili kikawa kinatoboa kwenye moyo.
Mm. Okay. Okay.
Ninapozungumza kutoboa, maumivu yake yalikuwa ni makali, sina maelezo ya kuweza kuyazungumzika.
Mm.
Ni sawa vile unachunwa ngozi na wewe mwenyewe uko hai bila ganzi.
Yeah.
Hilo zoezi la kutobolewa liliendelea kuanzia hiyo asubuhi kwenye saa 2 kuja kwenye saa 3 mpaka saa 12
Saa 12 jioni.
ya jioni. Niko ndani ya maji na zoezi lile linaendelea la kutoboa. Maumivu ni yale yale. Kwa hiyo kuanzia saa 3 mpaka hiyo jioni mimi ni maumivu tu, na yanazidi kadiri masaa yanavyozidi kwenda ndivyo yanavyozidi kuongezeka.
Mm. Aha.
Unatamani kulia machozi, ndio hivyo tena huko ndani ya maji. Sasa sijui ilikuwa naondoka na maji, siwezi jua ilikuweje. Lakini baadaye kwetu kule kwenye huo mwezi wa pili kwenye kilimo, vijana huwaga hawaogi majumbani, wanaenda kuoga visimani baada ya kilimo.
Mm. Okay.
Kwa anatoka na matope yake yale, udongo na vitu mbalimbali, anaenda kuoga kisimani, ndio anarudi anateka na maji ya kurudi kule nyumbani.
Okay. Mm.
Kwa vijana walikuja kuoga kwenye kile kisima.
Haya, kabla vijana hawajaja kuoga, turudi kwenye hawa watu watatu ambao ulikuwa umewaona hapo. Wenyewe pia walikuwa wana muonekano gani na wamevaa vipi
Muonekano wao walikuwa kama ni wanadamu, ila wenye mng'ao mkali na wenye nguo ndefu zenye misili kama kanzu, lakini nguo ndefu ambazo zimefika mpaka kwenye miguu, na wenye mng'ao ambao huwezi ukaona sura zao kiuhalisia ukatambua kwamba huyu ni mtu wa namna gani, ni mtu wa kawaida ama ni kitu gani.
kama ni wanadamu? Mhm. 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 Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa katika muonekano wa namna hiyo.
Walikuwa wamekaa, wamesimama?
Walikuwa wamesimama kwenye miguu.
Wamesimama. Wamesimama wanafanya nini? Kuna kitu gani wanafanya?
Kwa kweli mimi niliona wakiwa wamesimama, na kwa kulingana na maumivu yale yaliyokuwa makali, huwezi sikupata nafasi ya kuweza sasa kuangalia hao wanafanyaje, ila nilikuwa nawaona.
Mm.
Ukumbuke ninapokuambia unatobolewa ni sawa na dilili hizi za kutobolea nyumba, mtu anakutoboa tena kwenye moyo, yani maumivu yake.
Mm. Maumivu yake.
Halafu sasa kadiri muda unavyozidi kwenda Ndio yanazidi, unasema ni afadhali pale kidogo ilikuwa hivi kati naanza hapa sasa naona ndio kuna kolea zaidi.
Wakati inaanza. Na hiyo maumivu ambayo ulikuwa unayapata mpaka unayafananisha na kutobolewa kwa hiyo nini? Hiyo umesema nini hapo?
Dilili.
Uliona kuna mtu anatokea pale ameshika mfano wa kitu ambacho kinakuchoma kwenye eneo la moyo, au yale maumivu ulikuwa unayapata ndiyo umeyatolea mfano wa hicho kitu?
Nimezungumza hapo awali kwamba kulikuja kitu kizito kikaja kukaa hapa kwenye moyo.
Kilikuwa kinaonekana au ni uzito fulani tu ambao umeusikia?
Hapana, hapana, ni uzito tu. Yaani saa umelala afu naona kitu kimekaa hapa, unahisi kwamba hiki kuna kitu kimekaa hapa.
Una kisense, una kisense. Yeah.
Kwa ule uzito wa kile kitu ni kwamba ndio maeneo yale yale ndo nilikuwa ninatobolewa.
Okay.
Sasa sijajua kwa sababu katika ulimwengu wa roho pia viko vitu vingi. Hivi tunavyoviona katika ulimwengu wa mwili ni kopi tu. Ni kopi tu. Sijui magari, sijui nini, ni kopi kama tutakavyoona huko mbele tutavyozidi kusimulia simulizi yetu hii, ni kopi. Hakuna kipya. Kama ni simu, mashine, laptop, sijui magari, sijui nini, viko. Takuzimu vipo.
Ehe. Sawa. Kabla ya wale vijana kuja hiyo jioni, kuja pale kwenye maji kwenye kuoga, hakuna kingine kilichoendelea? Ni kwamba kilichoendelea tu mwanzo mwisho kilikuwa ni maumivu tu hayo bila kutoka, na wale watu wamekaa pale pale.
Yaani chanzo mwanzo mwisho yalikuwa ni maumivu ya kutobolewa tu. Tena katika moyo. Moyo ndio ulikuwa unatobolewa, unatobolewa. Hii sasa hili nitalielezea kwa nini ilikuwa ninatobolewa, lakini ilikuwa ni hayo tu, maumivu tu.
Wale watu wameendelea kukaa vile vile.
Wale vile vile walivyosimama pale, kwa tatu, moja hapa, moja kati, mwingine yuko pembeni.
Kuna namna labda wanafanya ishara, mikono wanaweka hivi au tu wametulia tu?
Mara nyingi walikuwa wanazungumza, unaona kama wanazungumza, wanashauriana jambo, kitu fulani, lakini sikuweza kusikia ni kitu gani wanachokizungumza. Na mara nyingi unakuta labda mmoja anazungumza, wengine wanamsikiliza, ama kuna majadiliano fulani hivi yaliyohusu swala la kitu fulani kinachojadiliwa.
Yeah. Aha. Yeah.
Kwa hiyo wale walikuwa aidha wanasimamia kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kinatekelezwa mahali pale. Kwa hiyo uhusiano wa kujua nini kinaendelea walijua, kwa sababu sasa walikuja kufanya nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kulikuwa kuna namna ambayo ilikuwepo mahali pale, walikuwa wanajua ni kitu gani ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo wale vijana walikuja kwetu kule. Ukiwa wadogo, kuna mchezo ule wa kukimbizana, yaani kwamba mtu anaweza kapaka mlenda anakuwa kama kambale, ukimshika akachoropoka.
Anateleza.
Sasa unapewa wewe safa, huku tunaita vijana sasa hivi wanaita kama kusafa.
Yeah.
Yaani kwamba kutafuta. Kwa hiyo ukimpata, ukimpiga kwenye kichwa, umempa yeye nafasi ya kuwatafuta wengine.
Okay. Okay.
Sasa kule kuna watu wana utaalamu wa kuzama, anaweza akazama hapa, kaibukia kule, akazama hapa, kwa sababu kisima kwa ni kikubwa, kwa unaweza ukachukua muda mrefu kuweza nao kumpata wa kwako wa kunani.
Yeah. Okay.
Sasa nachokikumbuka, alikuja kijana mmoja mpaka kule chini, akanishika mguu, akawa anapanda na mimi juu.
Okay. Mhm.
Wakati tukiwa tunapanda juu, kwa sababu kile kisima kilikuwa ni kirefu sana, kirefu sana, chenye futi kama kwenye 12 hivi, kwa ni kirefu sana.
Yeah. Okay.
Ndio maana nimekwambia kwamba watoto wadogo walikuwa hawaruhusiwi kwenda kuogelea kwa sababu ilikuwa ni kisima kirefu sana.
Ni kirefu. Okay.
Kwa hiyo wakati anakuja juu, wale watu watatu walipotea na ile nuru ikapotea.
Ikaondoka.
Baada ya kuwa imepotea, sasa walivyolitoa kule nje, kwa sababu wale vijana walikaa pale si chini ya isali moja na kuendelea kwenye kuogelea.
Okay.
Sasa na walitambuana kwa sababu walitoka katika familia zinazojuana. Unajua miaka ya nyuma watu walikuwa wanakaa kiukoo.
Yeah.
Kuna kuta nyumba zimezunguka za ukoo, ile ya babu, ile ya fulani, ile ya baba, ile ya nani, kifamilia, yani nyumba zimezunguka kiwanja kimoja, lakini wanakaa kiukoo.
Wanakaa jirani. Yeah. Yeah.
Tofauti na sasa, mambo yamebadilika kulingana na teknolojia na dunia inavyokwenda.
Ni kweli.
Kwa hiyo walivyonitoa nje, kwanza walishangaa.
Okay.
Jambo la kwanza walipigwa na mshangao wote, wakawa wanaulizwa, wakaulizana ni nani aliyekuja na huyo mtoto?
Okay.
Kila mmoja akakataa. Wakaniuliza ni mtoto wa nani? Kinywa kilikuwa kimefungwa, siwezi kuzungumza tena, ni bubu.
Okay.
Nawasikia, nawaelewa, ila kuwajibu siwezi kuwajibu.
Okay.
Wakanifanyia huduma ya kwanza, kukamua tumbo.
Mm.
Kwa wale ambao wamekaa katika maziwa wanafahamu, mtu anapokuwa kazama kwenye kisima unamkandamiza tumbo ili atapike yale maji yale.
Maji ya. Mm.
Walijitahidi, yalitoka kidogo tu kwa sababu sikuwa nimekunywa maji kule, toka tu kidogo.
Mm.
Mtoto wa nani? Kimya. Umetoka wapi? Kimya. Niliinuka nikaondoka.
Okay.
Hakuna aliyenifuata katika wale vijana.
Mm.
Sasa wakati ninaenda nyumbani nilimkuta mamangu akiwa anapeta kitu kwenye ungo.
Okay.
Sikumbuki kama ilikuwa ni mboga ama ni karanga ama ni kitu gani. Kwa hiyo nikawa ninamwendea nikamsimulie yaliyonikuta tangu tukio la huku mpaka la kwenye kisima.
Mm. Okay. Mhm.
Wakati napiga hatua bado kama mita 2
Ukasahau.
nikasahau kwamba naenda kufanya nini.
Okay.
Unajua kuna hali fulani kama unaweza ukatafuta funguo ya nyumba huko umeishika, Inatokeaga.
Inatokeaga.
Sasa hii hali kwamba niko pale nazunguka, nitaka nimwambie ni jambo linalonisibu katika moyo, nimwambie ili mama nisaidie yaliyonikuta, lakini sasa nimesahau.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa kile kitu ni kama ndani ya moyo nataka kukikumbuka kulingana uzito wake, lakini sijui ni nini.
Mm.
Kwa mama kaniuliza unasemaje, unataka nini? Nikazunguka. Mwisho wa siku kwa sababu ilikuwa ni giza limeshaingia, akapika, nikaweza kula, nikaingia kulala kwa sababu nilikuwa silali na mama. Mama yeye alikuwa analala chumba kingine na mimi nilikuwa nalala chumba kingine. Sasa ilipofika usiku
Kabla ya usiku, wakati vijana wamekutoa pale kwenye maji, wakawa wanakusemesha, huna uwezo wa kuongea.
naam, sina uwezo.
Ulivyorudi nyumbani
Naongea.
ukaanza kuongea. Okay.
Ila nilipotaka kumwambia mama sikuweza kuongea.
Mm. Okay. Sawa. Aha.
Kwa hiyo sasa kama huwezi kuongea unafanyaje? Si huwezi tena zungumza. Huwezi zungumza na ishara akakuelewa. Na mimi kipindi cha mambo ya ishara nilikuwa sijui, kwa sababu ishara inahitaji ufahamu na ujuzi wa kwamba unachoonyesha ishara kinahusu nini.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilipofika usiku wa manane,
Mm. Mm.
tukumbuke vijijini kulikuwa kuna vitanda vya kamba.
Yeah.
Na sisi kule kulikuwa hakuna magodoro, kulikuwa kuna ngozi ya ng'ombe.
Ngozi ya ng'ombe.
Ile ngozi ya ng'ombe inatengenezwa vizuri, inawekwa pale na inakuwa na manyoya yake yale.
Mm.
Kwa hiyo ukilalia ile, hata maumivu ya mgongo huyakuti.
Mm. Yana mtelezo telezo fulani hivi.
Ile mtilizo ya ng'ombe. Sasa inategemea, na mara nyingi wanatumia ngozi za ng'ombe, lakini baadhi ya jamii sababu tunavyozungumza kabila la Wagogo lina matabaka mengi sana.
Eh, okay, sawa.
Ina tamaduni za wengine wanachukua ngozi za punda, sisi katika jamii yetu tulikuwa tunatumia ngozi za ng'ombe.
Mm. Okay.
Wakati nikiwa nalala nikaona kitanda kinatikisika namna na mwili wangu ukaanza kuvibrate. Nikawa mtu anakurusha namna hii. Unaona?
Mm.
Kwa katika ile hali ilibidi niamke.
Okay.
Ni nini kinachokuja?
Mm.
Wakati nikiwa ninaamka, mbele yangu niliona vitu vya ajabu. Kwanza niliona nyoka, alikuwa ni mkubwa, kitu chenye mfano wa nyoka, lakini hakuwa nyoka kama nyoka, kwa sababu mapepo yana uwezo.
Mm.
Biblia inazungumza, inasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura 12 mstari ule wa 9 unazungumza kwamba shetani ni joka.
Mm. Mhm.
Ni nyoka alikuja kile kiumbe chenye joka, na kingine kilikuwa ni moto mtupu. Kwa jasho lilianza kunitoka kama vile mtu anakumwagia maji kwenye ana ndoo au gudulia anakumwagia namna hii. Ghafla nikawa ninavuka kwenye ule mwili wa kawaida wa kwangu, natoka nje ya ule mwili.
Mm.
Sasa
Unatokaje yani hapo? Hem, tueleze vizuri.
kabla ya kuelezea kwenye kutoka, sasa nirudi kidogo pale kwenye kisima. Uliniuliza kwamba kwa nini nilikuwa ninatobolewa kwenye ile dilili, tusije tukamwacha mtazamaji, tukamwacha nyuma maana na wewe kumbe na wewe
Eh, sawa. Ehe. Ndio, ndio. Na mimi kuniacha pia. Eh, eh.
kwa sababu atakuwa anajiuliza sasa nilikuwa natobolewa lengo ni nini? Na hapa tupo kwa ajili ya kuzungumza darasa la kumfunza mtu na kuelezea matendo makuu ya Mungu.
Ehe, eh. Yeah. Ndio. Mm. Mm, mm, mm.
Kwamba kule kutobolewa katika dilili ile kwenye moyo yalikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kuja kutoka kwenye ile safari.
Okay.
Na kupandikizwa nguvu.
ya kipepo kwa ajili ya kuhimili hilo jambo.
Okay.
Tukumbuke swala kutoka nje ya mwili kama ulivyouliza, si shetani, hata watumishi wa Mungu pia wapo wanaotoka katika roho.
Mm. Mm. Okay.
Yohana anaelezea kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza, anasema nalikuwa katika roho.
Mm.
Ukisoma ile sura ya 4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana anasema kwamba sauti ile ya kwanza iliyosema nami ikaniita, panda hata huko, mlango ukafunguliwa mbinguni katika roho, sio katika mwili.
Okay. Okay.
Kwa sababu mambo ya rohoni si ya mwilini na mambo ya mwilini sio ya rohoni.
Ni mwilini. Yeah.
Japo ya rohoni huanza rohoni, yanakuja katika mwili.
Okay.
Sasa nikaanza kuvuka katika mwili. Yaani kuvuka katika mwili ni kama vile unavyomenya karanga.
Okay.
Ukimenya karanga lile ganda si linakaa huku, karanga ile inatoka, inakuja yenyewe.
Inakuja yenyewe pale. Mm.
Au kwa wale wengine nitoe mfano wa nini? Labda katika yale matunda ambayo yana mbegu ndani, ukiminya hivi si inachomoka ile mbegu, halafu inaacha lile ganda.
Inatoka yenyewe.
Kwa hiyo kutoka katika roho ndivyo inavyokuwa.
Okay.
Sasa nilivyotoka katika roho moja kwa moja nilielekezwa katika ule mdomo wa kile kiumbe ambaye alikuwa na umbo kama la nyoka lile.
Hapo vilikuja viumbe vingapi?
Kaingia. Vilikuwa kama vitatu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Kuna hiyo nyoka, kuna huo moto.
Una moto na kuna kiumbe kingine nacho huku ni cha kutisha ambacho sina maelezo ya kuweza kukieleza. Vilikuwa ni vitatu.
Wakati vinakuja kijijini ni giza.
Yeah.
Vinaonekana vipi?
Unajua mambo ya rohoni hutambulikana tu hata liwe giza.
Mm. Okay.
Biblia inaelezea kisa cha Yesu kwenda mlimani akiwa na wanafunzi wake watatu, Yohana, Yakobo pamoja na Petro.
Mm.
Alipotokewa na Musa pamoja na Elia, alipobadilika ule utukufu ule, Petro alitambua kwamba yule ni Musa na Elia.
Mm. Okay.
Na Petro hakuwahi kumuona Musa wala Elia.
Mm.
Hapa ni michoro. Kwa katika roho unajua, unatambuzi, unajua.
Okay. Utambuzi unakuja.
Kwa sababu mambo ya rohoni yana milango mitano ya ufahamu pia.
Okay. Mm.
Unafahamu, unajua, unahisi, unahuzunika na vitu mbalimbali.
Mm. Mm.
Ndio maana hata maandiko matakatifu yanasema msimhuzunishe Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hata Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa kwa sababu ana hisia, ana utashi na anaelewa.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Anafurahi, anakasirika kama alivyo Mungu wetu jinsi ilivyo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimeingia katika mdomo wa kile kiumbe, ilikuwa ni mtikisiko tu.
Mm.
Kajikuta niko katika eneo lingine.
Mhm.
Sasa naizungumzia hii kuzimu.
Okay, sawa.
Nielezee kuzimu kidogo. Kuzimu ni nini?
Sawa.
Kwa sababu kumekuwa kuna tafsiri nyingi sana, aidha ya watumishi ama watu ambao wengine wamebahatika kwenda huku, wengine wamefanya hivi.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa mara nyingi wasikilizaji ni kama vile wanachanganywa, yani kwamba sasa hajui ashike wapi.
Okay, sawa sawa. Mm.
Lakini maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Nabii Isaya,
Yeah. Mm.
ile sura ya Isaya sura
Mm.
ya nadhani 14.
Yeah.
Vizuri mtazamaji tukaweza kuyapitia maandiko hayo ili ikawa ni nzuri zaidi katika kuweza kumwelewesha akajua ni kitu gani kinachoendelea.
Sawa, hamna shida. Mm. Sawa.
Chuo cha Nabii Isaya sura ya 14, sura ya 14 Nabii Isaya,
Mm.
ule mstari wa 13 mpaka wa 15.
Mm.
Nao ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Mstari wa 14, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana yeye aliye juu. Mstari wa 15, lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo.
Okay.
Maandiko haya ambayo tumeyanukuu kuanzia mstari huu wa 13 ni shetani alijielezea baada ya kwamba mimi nitapanda juu, nitafanana yeye aliye juu. Maana yake alikufuru.
Okay.
Alimkufuru Roho Mtakatifu kwamba nataka nifanane na Mungu, maana aliye juu ni jina moja la Mungu, aliye juu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mstari wa 15 unatupa majibu, anasema lakini utashushwa mpaka pande za mwisho wa shimo.
Mm. Mm. Okay.
Pande ya mwisho wa shimo ni nini? Kwamba tunapozungumza kuzimu ni chini ya ardhi ziliko nguzo za ulimwengu huu.
Huko ndiko kuna shimo ama eneo ambalo ndiko shetani alikotupwa au makao makuu yake huko ndiko anakoishi huko.
Okay. Mhm.
Sasa ili kwenda huko kuna milango iko mingi, iko mingi sana, iko mingi.
Mm. Mm.
Karibia kila mkoa unaweza ukawa na mlango kwenye bahari na sehemu mbalimbali.
Mm.
Nitazungumza huko mbele katika hii milango iko ya namna gani, lakini nitaka nimwelezee mtazamaji wetu kwamba kuzimu ni mwisho wa hii shimo chini ya hii ardhi, lakini huko hakuendeki kwa roketi au bomu lolote lile au katika mwili huu wa kawaida.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Okay, sawa. Naandika hapa vitu ili maswali fulani ambayo tunaongea ongea baadaye nije nikukumbushe.
Ni vizuri.
Ehe.
Kwa hiyo chini huko kuzimu huko ndiko kuliko na makao makuu ya shetani, japokuwa kama tutakavyozidi kuzungumza huko mbele, hata huko katika sayari mbalimbali yako makao na vyuo viko huko.
Usayari.
Yeah.
Okay, sawa.
Ziko sayari huko mbalimbali ambako shetani anakaa na makao yake, na viko vyuo ambavyo watu wanaenda kusoma, na mimi mmoja wapo nilienda katika hivyo vyuo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo chini ya ardhi ndiko kuliko kuzimu.
Ehe, sawa. Mm.
Na huko kuna kila kitu.
Mm.
Ni mji ambao kwa kweli katika ile mazingira ambayo nilienda sijawahi kuona wala kusimuliwa mji ulio kama ule.
Mhm. Mm.
Una treni za chini ya ardhi. Kisi treni kama hizi.
Mhm. Yeah.
Wale ni roho tu wachafu, ni mapepo tu yanajigeuza kuwa hivyo, taa za kila namna, urembo.
Mm.
Huoni mahali hata penye takataka kwamba pamekaa katika hali. Basi nikajikuta niko mahali fulani.
Mhm.
Mahali fulani ambapo nilijikuta palikuwa pako hivi.
Hiyo ni kwa mara ya kwanza, yaani ulivyoingia tu kwenye ule mdomo ule wa kile kitu.
Kwa mara nilijitokea huku.
Ehe.
Sasa huku chini huku ambako nimezungumzia.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa pale nimesimama, mikono yangu hii, kwanza nilikuwa nimesimama kawaida, alafu mikono hii ikanyoshwa ikawa kama mtu anayesulubiwa.
Mm. Mm. Mhm.
Halafu wakati nikiwa mahali pale alitokea sasa mwenyewe akiwa kama ni Lucifer mwenyewe mbele, pamoja na wajumbe wake ambao walikuwa na mapepo ni roho za kishetani zenye maumbo mbalimbali.
Mm. Sasa kipindi hiko tunazungumza ukiwa mdogo, ukiwa mdogo, si ndio?
Nikiwa mdogo na
Kwa hiyo picha ambayo ilikuwa inakuja pale, wewe ulikuwa hutambui huyu ni nani, huyu ni nani, kama ni mashetani au ni nini, ila vilikuwa ni vitu vya kutisha, si ndio?
Kwa kweli kwa kipindi kile nilikuwa sijui.
Mm.
Nimezungumza awali kwamba nimezaliwa katika familia isiyomjua Mungu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hata mambo ya Mungu hatukuwa tukisimuliwa.
Sawa. Ehe. Kwa sasa ambacho nakitaka hapo, hatua kwa hatua. Kwa hiyo hata kwa mfano kama sasa hivi wanasema yule alikuwa ni shetani kwa sababu una utambuzi fulani mwingine.
Baadaye nilikuja kutambua.
Ehe, umeelewa? Lakini tunataka tupate picha ya kile kitu kilichokuja kipindi kile. Ulikuwa unawaza huyu mtu huwazi ni kama ni shetani, ila utuelezee umbile lake, alikuwa hivi na wasaidizi wake walikuwa hivi, sijui walikuwa hivi. Taratibu kabisa. Mm.
Unajua shetani anageuka.
Okay.
Watu wengi wamemsimulia shetani wakachora pembe, wakachora hivi, na wana haki kwa sababu katika maumbo fulani fulani hivi huwaga na uwezo kukaa hivyo.
Okay.
Lakini shetani si hivyo tunavyofikiria.
Mm.
Biblia inamzungumzia kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ya 28 mstari wa 11 mpaka 19, inasema alikuwa ni mzuri.
Mm. Mm.
Sijui unanielewa, lakini uzuri uliopitiliza, sababu aliumbwa ndani yake akiwa na vinanda, akiwa na santuri, ngoma za kila namna za kimbinguni, sio za hapa duniani.
Nakupata. Okay. Okay. Mm. Okay.
Na pia yeye alikuwa ni malaika wa sifa mbinguni.
Okay. Mm.
Kwa hiyo alikuwa hahitaji achukue kinanda aanze kupiga namna hii, hapana.
Mm.
Akinyanyua bawa lake hivi muziki unatoka.
Mm. Okay.
Akifanya hivi muziki unatoka. Tena ule ulio quality sio wa kidunia, wa kumsifu Mungu na kumtukuza huko mbinguni.
Mm. Mm. Alikuwa na uwezo fulani.
Shetani alipunguziwa nguvu.
Okay.
Si hii utendaji wake tunaoona huu umepunguzwa karibia 99%. Hii anayotumia ni 1% tu.
Angeachwa nao yote ingekuwaje?
Hakuna ambaye angepona.
Mm.
Hakuna ambaye angepona, kwa sababu katika kitabu cha Ezekiel sura ya 28 mstari wa 11 mpaka 19, katika mistari yake ile ukienda chini chini kidogo, Mungu anasema nimekuangamiza, nimekufanya kuwa majivu.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Kwa ule uwezo uligeuzwa majivu.
Mhm.
Majivu ni kitu kilichokufa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo utendaji kazi wake tunaouona huu ni mfu mbele za Mungu, si power aliyokuwa nayo.
Mm. Mm. Okay.
Alikuwa na nguvu ya ajabu.
Mm.
Kwa hiyo katika hizo 99% zilipunguzwa, yaani Mungu aliziondoa.
Okay. Mm.
Aliziondoa katika uwezo wake, kwa sababu angekuwa na uwezo kama ule wa kwanza kusingekalika.
Okay.
Kusingekalika, dunia hii isingekalika kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuja katika umbo la uzuri sana mbele zangu sana.
Hapo mbele zako hapo. Mhm.
Unaona?
Mavazi yake, muonekano wake ulikuwaje?
Katika rohoni, unajua kuna mavazi ya rohoni, yaani kwamba mavazi yanakuwa yenye kuchanganya macho.
Okay.
Yaani huwezi jua kwamba ni vazi la rangi gani, kwamba lenye kubadilika kwa sababu yanabadilika.
Mm.
Kanaweza kakaa baadaye tena kabadilika akawa namna fulani.
Okay. Mm. Eh.
Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alielezea ukisoma ya kwamba shetani hujigeuza awe kama malaika wa nuru.
Mm. Okay.
Basi si ajabu hata watumishi wake na wenyewe wakajigeuza akawa kama watumishi wako wa Mungu.
Mm. Okay.
Wakajigeuza. Kwa kujigeuza maana yake ni kubadilika badilika mara hiyo hivi.
Mm.
Sasa baada ya kuwa wametokea na wale wengine waliokuwa pale ni viumbe wa ajabu, hili kama moto, ingine kiwe kama mlima, ingine ilikuwa kama vile, ingine kama vile. Sasa taswira kwa sababu sikuwahi kuiona huko nyuma, unaona, ila tu ni taswira ikanijia katika kile kiumbe aliyelitokea.
Mm. Eh.
Kwa hiyo nikaona ni kama ni mmojawapo wa wale ambao waliweza kunitokea kule.
Eh.